Ukitaka kufundisha mtu
Kwigisha umuntu, uzobanza ube mu byo arimo,
uweze kutazama yale ambayo anafanya, uweze kuwa katika yale ambayo anafanya, ujaribu kumuiga, utapata fursa ya kuweza kumvuta na umlete.
uzabe mu byo arimo, uzagerageze kumwigana, uzabona uburyo umuzana. Gutamba
Kucheza
byaratureze
imeweza kutulea
kandi ni byiza,
na tena ni vyema.
Bibiliya irabitwemerera.
Biblia inaturuhusu
Abantu nibatabishobora tuzabibigishe, niryo jambo turiho.
watu wasipoweza tuwafundishe. Hilo ndilo jambo tunasema.
Ikintu cyose kize kigwa,
Kitu chote unaweza kukijifunza.
burya kwiba bazabigisha, umwibyi azayigisha undi mwibyi kwiba.
Mwizi anafundisha mwingine kuiba,
Hey.
ya namna ya kuiba.
Bakamwigisha bati nibagukubita umunsi umwe inkoni zazi ntaco zazitwara,
Wanamfundisha hata ukichapwa usiwe na shida.
ubonye gusa nibagukubise ku ijosi nta ngorane.
Ukichapwa kwa shingo hakuna shida.
Sema haleluya.
Haleluya!
Gutamba bibamwo imbaraga iyo twabikoze bivuye ku ndiba y'umutima kandi tukamenya icyo twari dukora, birimo imbaraga.
Kuna nguvu kumchezea Mungu. Tukifanya kutoka kilindini cha moyo na tujue kile ambacho tunafanya, kuna nguvu.
Ntugapfe kubicokora.
Usiweze kuigairi, na kama imekushinda
Nimba byarakunaniye ka kimya
ukae kimya, uzatuze.
turazura tuze gutamba, singabyo byiza.
Tutakuja mara tena kucheza, ni vizuri, tutachezea Mungu.
Turatamba. Turi mu isomo rivuga ngo kwemera kwigishwa.
Tuko katika somo lisemalo kukubali kufundishwa.
Ukicara bakakwigisha,
Unaketi unafundishwa,
hanyuma ukaba umunyeshuri,
ndiposa baadaye unakuwa mwanafunzi na uweze kutoka ukiwa na cheti,
ukazavamo ufite diplome cyangwa se ukarangiza na lisansi,
ama unamaliza hata degree, unapata PhD.
ukabona doctora. Uko niko tugenda twiga.
Hivyo ndivyo tunajifunza.
Reka dusome rero ijambo ry'Imana.
Acha tusome neno la Mungu.
Timoteo
Timotheo, ndugu Ndaize utasaidia mchungaji.
nadufashe, Timoteo wa kabiri
Timotheo wa pili
ibice bibiri,
ni mlango wake wa pili,
oya, ibice bibiri n'umurongo wa gatatu.
chapter 2 verse 3. Timotheo wa pili.
Timoteo wa kabiri ibice bibiri n'umurongo wa kabiri kugera ku wa kane.
Timotheo wa pili 2 haya ya 3 hadi ya 4.
Yes. Kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya benshi ubimenyesha abantu bo kwizerwa bazashobora kubyigisha abandi. Uje ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro, virgule, nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Ntawaba umusirikare kandi ngo yishire mu by'ubugingo, ngo abe akinejeje uwamwandikiye ubusirikare.
Noko.
Amen.
The Bible said, and the things you have heard me saying in the presence of many witnesses, entrust to the reliable men who will also be qualified to teach others. 3. Endure, you have to endure the hardship with us like a good soldier of Christ Jesus. 4. No one serving as a soldier gets involved in a civilian affairs. He wants to please, then he wants to please his commanding officer. Amen.
Amen. Twavuze kugira ngo umuntu abe umusirikare
Tumesema ili mtu awe mwanajeshi
hari ibintu birindwi akwiriye kuzuza,
kuna vitu 7 unafaa kutimiza
noneho akitwa iryo zina ry'umusirikare.
ndiposa uitwe mwanajeshi.
Paulo yandikira Timoteo
Paulo akaandikia Timotheo,
azanira ijambo ngo ryo kuba umusirikare mwiza wa Kristo.
akaleta jambo hili kuwa mwanajeshi mwema ambaye anafaa.
Noneho rero twari ko twiga ese dusa gute n'abasirikare,
Tulikuwa tukisema tunafanana kivipi na wanajeshi?
ese kugira ngo twitwe izina ry'abasirikare hakwiriye kubaho iki?
Ili tuitwe wanajeshi kunafaa kuwa kitu gani?
Muri ibyo bintu birindwi rero twavuganye ko umusirikare aca muri training,
Kwa hizo mambo 7 tumesema mwanajeshi anaenda kwa kufundishwa, being trained.
niyo ntambwe ikomeye azabamo.
Hiyo ni moja ya kitu ambacho anafanya.
Iyo avuye muri iyo ntambwe agirirwa icyizere,
Akitoka kwa hatua hiyo anaweza kuaminika.
yamara kugirirwa icyizere bakamuha uniform, yarangiza guhabwa uniform bakamuha intwaro, bakamubwira ngo ja mu kazi.
Baada ya kuaminika anapewa uniform. Baada ya kupewa mavazi anapewa silaha. Tena wanamwambia enda kwa kazi.
Ariko avuye mu kwiga, yamaze kwigishwa, bakamureba bakamugira icyizere muri bya byigwa, bakamwambika umwenda, hanyuma bakamuha intwaro.
Baada ya kujifunza, baada ya kufundishwa, wanamchunguza, wanaona anavikwa vazi lao, ndiposa anapewa silaha.
Ko turiga rero iri jambo rimwe gusa, Kwemera kwigishwa.
Tunajifunza neno hili moja tu, kukubali kufundishwa.
Twavuganye ko umusirikare iyo agiye mu gisirikare
Tumesema mwanajeshi akienda kwa hiyo kazi ya ujeshi,
nta somo azahakana ko ataryiga,
hakuna kile ambacho soma anaweza kukana kwamba hatajifunza,
kandi nta somo azavuga ngo ntaryumva,
na hakuna soma anaweza sema kwamba silielewi,
kandi nta somo azavuga ngo ntarishoboye.
na hakuna soma anaweza kusema mimi siwezi.
Iryo adashoboye rero asigarayo,
Lile ambalo hawezi anakaa hapo, anaenda kujifunza huko na anabaki huko.
aragenda akaja kwiga agasigarayo. Muri ibyo byigwa rero nibyo twari ko twigana.
Kwa hizi point ambazo tutasema,
Ese bigishwa iki?
tunasema walikuwa wakifundishwa nini?
Ni ayahe masomo biga?
Kuna masomo gani wanajifunza?
Nubwo ndayavuga yose, tubwire ngo ndigo nabaye umusirikare.
Hata kama siwezi kuyataja yote, bali
Sinabaye umusirikare, ariko nagiye ndeba mvugana nabo, mbaye ntegura isomo, nza kumenya rero icyatumye Yesu Paulo yandikira Timoteo ngo turi abasirikare beza ba Kristo.
mimi sijawahi kuwa mwanajeshi, bali kwa nikichunguza, nikifanya utafiti, nikaona na wao, nikiweza kuandaa somo hili, nikajua sababu ya Paulo kumwandikia Timotheo ya kwamba sisi ni wanajeshi wema wa Kristo.
Ariko ijambo twasomye, yavuze ijambo ry'igitangaza.
Neno ambalo tumesoma imesema neno la ajabu.
Yavuze ngo kandi ibyo wanyumvanye imbere y'abantu.
Imesema ya kwamba yale ambayo mmesikia mbele ya umati wa watu,
Ni ukuvuga ngo umusirikare iyo hayigishwa, yigisha umusirikare ibyo we akora, ibyo we yize, ibyo we akora, ibyo abamo, noneho nawe akabona kubyigisha abandi.
mwanajeshi akifundishwa, anafundisha mwanajeshi yale ambayo anafanya yeye, yale ambayo amejifunza, yale ambayo anayafanya, ndiye yale ambayo anaishi, naye anafundisha wengine.
Ikibazo tugira ni uko dukunda kwigisha ibyo tutigishijwe twe, tukabyigisha abandi ngo babikore kandi twe tutabikora.
Shida tunayo, tunapenda kufundisha yale ambayo hatujafundishwa, tunafundisha wengine ili wafanye, na sisi hatujafanya mambo hayo.
Ni ukuvuga ngo tushobora kumwigisha kuko nawe ntiwize.
Inamaanisha nini? Hauwezi kumfundisha kwa sababu na hujajifunza. Yeah.
Igihe kimwe nigeze kwiga ikarate,
Kuna wakati nimesoma mambo ya ukarata.
noneho baka hariho karate sauvage
Alikuwa akijifunza hiyo karata hiyo
izi nani zaziguruka,
ile ya kupaa, ndio alikuwa anatufundisha.
niyo bageze batwigisha, noneho bakatwereka uburyo duhagarara.
Wanatuonyesha vile tutasimama.
Utwereka uburyo duhagarara niwe aba yabanje kubikora, akatubwira ati muhagarare mutyo.
Instructor anaonyesha yeye amefanya hivyo kwanza, na anatuambia msimame hivi,
None yo tubwira ngo duhagarare uko atahagarara,
na anaweza tuambia tusimame jinsi yeye hasimami. La,
hega nicyo kibazo dufite.
hiyo ndio shida tunayo.
Twavuganye ikintu cya mbere baza biga,
Tumeongea kitu cha kwanza ambacho wanajifunza, sitarudi tena.
simbisubiramo, ariko twavuganye ko Imana ni umwigisha.
Tumesema kwamba Mungu ni mwalimu.
Yigeze kubwira Mose ngo nzigisha akanwa kawe.
Ameambia Musa ya kwamba nitafundisha kinywa chako.
Kuvuga biza byigishwa, gusenga biza byigishwa, gutamba biza byigishwa, gusenga birigishwa, gucuranga birigishwa, guhanura birigishwa, gutanga birigishwa.
Kuongea inafundishwa, kuomba inafundishwa, kucheza inafundishwa, kuomba inafundishwa, kuchezea Mungu inafundishwa, kutabiri inafundishwa, kutoa inafundishwa.
Ikize gituma mubona abantu bacu batazi gutanga.
Kisa na maana watu wetu hajui kutoa.
Iyo ngeze kuri aka kantu nza numva umutima wawe undya.
Nikifikia kwa jambo hili na jinsi moyo wangu unaniuma.
Nigeze kugera i Bukavu, ndabaza ndetse hari umuntu w'iwacu wigeze gutunga inka 1000,
Nimewahi fika huko Bukavu, nikauliza kuna mzee wa kwetu ambaye amemiliki ng'ombe 1000,
akorora inka imwe zibiri zikagera 1000?
aweze kuzalisha ng'ombe hadi 1000.
Hari uwabayeho?
Kuna yule ambaye mmewahi kumfahamu, na tumewapata wakiwa ni wafugaji
Kandi twasanze ari aborozi kugeza ubu ngubu zinyazwe.
hadi leo zilipotekwa matekwa.
Twigeze kuza rimwe na Peter Kamusore tuja ku rusengero rumwe,
Kuna wakati nimekuja na Peter Kamsore kwa kanisa walipokuwa wametwalika,
badutumiye ngo amare baravuga ngo batange ituro ngo ryo kuduherekeza,
wakasema hata watoe sadaka kutusindikiza, wakatoa.
baradutanga. Twari twaje n'indege, ngo amare babara ayo maturo, ngo mare na pasiteri timukaze kuvuga ngo mwaduhaye itike.
Tulikuwa tumekuja na ndege, wakahesabu sadaka, nikampea mchungaji, msikuje kusema mmetupea nauli.
Abantu 800 batanze 3000.
Watu 800 wametoa 3000.
Abantu 800.
Watu 800.
Ubukene gusa buzotwokamo.
Umaskini itaweza kutufuata.
Gutanga bizabyigishwa.
Kutoa inafundishwa.
Mutegerezwa kwigishwa gutanga.
Ni vyema mfundishwe kutoa.
Muzige gutanga.
Jifunzeni kutoa.
Hegima yigeze kutubwira
Kuna mwalimu wa chuo cha Biblia Hegman akatuambia, ambaye alikuwa ni mwalimu wetu,
wageze atwigisha, inzu twabagamo twari dufite matora 300.
na nyumba ambapo tulikuwa tumekaa tulikuwa na mattress 300.
Aratubwira ngo izi matora ngo zatanze umupfakazi uri hanze
Akatoa hizi mattress zimetolewa na mjane tu, mjane wa mzungu.
w'umuzungu. Tubone
Hivi nimesema
ukumvuze hariho umuntu uvuze ngo yari umukire.
kuna mtu mwingine anasema huyo mjane alikuwa ni mtajiri.
Urinze ngo uzakire bingana gute kugira ngo utange?
Unangoja uwe tajiri kiwango gani ili utoe?
Bakwigishe gutanga.
Wakufundishe kutoa.
Akareka nkareke kandi nkaka ntawo gatangiraho haleluya ntawo yakira.
Siwezi kushout haleluya kwa jambo hili, na nyinyi hamwezi hata kuipokea.
Kumvira, umusirikare azayigishwa kumvira.
Kutii. Mwanajeshi anafundishwa kutii, kuwa na utiifu.
Ntiwabonye buriya twavuze ngo muceceke kubera ko muri abasivili,
Mumeona vile tumesema mnyamaze, kwa sababu nyinyi ni civilians, ndio sababu hamkunyamaza.
ni cyo gituma mutacecetse. Abasirikari 3000 baza bahagarara ku murongo,
Wanajeshi 3000 wanasimama kwa foleni, kwa laini, hakuna mtu anaweza kunongozea mwenzake.
ntawe uzawongorera undi. Uhagaze nuko umuntu ahagaze.
Wanasema kwa foleni.
Hanyuma ko turi abasirikare
Sisi eti ni wanajeshi,
ngo twumvira, wavuze kangahe ngo baceceke?
eti tunatii. Nimesema mara ngapi nikiwa simu nyamaze? Yeah.
Ibyo kumvira byo reka mberekere gutyo.
Kuhusu mambo ya utiifu acha niachie hapo.
Icya kabiri twavuganye bari hano twaravuze ngo icya kabiri ni iki?
Second point, jambo la pili ni nini ambao walikuwa hapa?
Kugira gute? Icyo cya kabiri.
Si ndio hiyo?
Icya mbere ni ukumvira.
Cha kwanza tumesema ni utiifu. Kwa mwenye.
Bijya ni we uri kuravuga bijya bya mbere. Bijya iyo wavuze bijya birindwi.
Oh, unasema ya kwanza. Umesema siku ya kwanza mambo 7.
Twavuze reka ndababona. Twavuze kumvira.
Tumesema kutii.
Mu kumvira twari ko twigamo discipline.
Katika kutii tumesema nidhamu.
Ako niko nariko nshaka muvuga.
Nilikuwa nataka mseme jambo hilo.
Discipline.
Nidhamu.
Ntimwize badi?
Hamjasoma? Mmesoma?
Timwageze mubona ko umuntu afata amanota 90
Mtu alikuwa akipata marks ambayo ni 90,
ariko baje muri discipline basanga ni neya bakamwirukana.
wakiingia kwa conduct zake wanapata na bad conduct, tena anafukuzwa shule, anafukuzwa.
Timwageze mubibona mwe? Discipline mu basirikare.
Nidhamu katika wanajeshi.
Discipline indero yari ikwiye kuba mu rusengero.
Nidhamu katika kanisa.
Imana ibi ni ibintu yatanze ku rusengero.
Hizi ni vitu Mungu amepeana kwa kanisa.
Ibi ni ibintu byacu abakirisitu.
Hizi ni vitu zetu wa Kristo.
Ni ibintu Imana yaduhaye kugira ngo tubyigishe abari hanze.
Ni vitu Mungu ametukabidhi ili tufundishe walio nje.
Abari hanze baturebere.
Walio nje watazame kwetu, lakini imekuwa vigumu kwetu.
Ariko byaranze. Kuko mwene data yaravuze, twavuze kubaha,
Kama vile ndugu amesema, tumesema utiifu
ni cyo twavuganye mu gitondo.
ndicho ambacho tumezungumza asubuhi.
Reka dusome ijambo rimwe aho ngaho kugira tuhatambuke.
Acha tusome neno moja hapo.
Samweli wa mbere ibice 2 n'umurongo wa 29.
Samueli wa kwanza chapter 2:29.
Ibice 2 29 kugeza kuri 30.
2:29
None niki gituma mutera imigeri ibitambo n'amaturo nategetse kuntambirira mu nzu yanje, ukubaha abahungu bawe kubandutisha, mukitungisha ibyiza byo mu bitambo byose by'ubwoko bwanje bwa Isiraheli ngo muhonjoke?
Komeza 30.
30.
Hadi 30.
Nicyo gituma Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuga iti,
Nicyo gituma Uwiteka Imana ya Isiraheli.
Ndiyo sababu Mungu Bwana wa Israeli asemalo hivi.
ni ukuri nari navuze yuko ab'inzu yawe n'ab'inzu ya so bazajya bagendera imbere yanjye iteka ryose.
Niko nari navuze.
Hivyo ndivyo ambavyo nimesema.
Ariko none Uwiteka aravuze ngo ntibikabeho, kuko abanyubaha ari bo nzubaha, aribo virgile, ariko abansuzugura bazasuzugurwa.
Aha. Aho. Aha. Aho.
Yeah.
Imana ibwiye Abanyisiraheli ngo imare kuvuga,
Mungu ameambia Waisraeli baada ya kusema
irabwiye ati nzagenda imbere yanyu igihe cyose.
akawaambia nitatembea mbele yenu kila siku.
Ngo buce ntibamwubaha.
Then siku moja hawakumtii, wakakosa kumtii. Kutii.
Kubaha ni ikintu gikomeye.
Kutii ni kitu cha maana.
Nta musirikare komanda ahagaze
Hakuna mwanajeshi komanda akisimama
ngo aze kumwongorera ngo banza ngume nkumva ku kanya,
then akuje just to whisper to him, nimwambie nipe nafasi ndogo tu.
hamuha umwanya
Ampe nafasi.
gute? Habaye
Kivipi? Namna gani sasa? How can it happen?
biba ahangaha
Inakuanga hapa kwa kanisa. Hapa.
ngo mushu, ngo banza ureke,
Eti mchungaji, ngoja kwanza, ngoja kiasi.
ngo banza witonde. Urarwaye, uri muzima,
Wewe ni mgonjwa, wewe ni mwenda wazimu ama
mu mutwe hapanze neza, mu mutima bimeze gute?
uko sawasawa kwa akili? Katika moyo wako ni what is wrong?
Ni ibiki byakunaniye? Noneho twamara gushoberwa,
Then tukikosa namna ya kufanya,
none ukavuga uti nuko ubwo yabigize gutya reka nanje mbigire gutya.
na unasema mchungaji anasema kwa sababu ameniomba acha nimpatie sasa.
Ntiwubashe.
Hajatii.
Nigeze kubona ahantu bamwe abaririmbyi baba baririmba babwira umushumba ngo natambuke hano ngo bamusengere.
Kuna wakati waimbaji walikuwa wakiimba wakaita mchungaji kuja tukuombee.
Ndahumirwa, mpura n'isi, mbona umushumba arahagurutse ngo abakristo baje kumusengera.
Nikastajabu kuona mchungaji akikuja washirika wamuombee.
Abakristo bazasengera umushumba bakamufata mu mutwe.
Washirika wanaombea, wanagusa kichwa cha mchungaji wakimwombea.
Hano
Hapa
ariko dufite abantu batazabubaha yemwe.
tuna watu ambao hawasikii, hawatii.
Ese ko birumvikana?
Tunaelewa jambo hili hapa.
Hano ngo numara umbwire ngo nimfukame.
Uniambie mimi mchungaji nipige magoti uniombee.
Aho numara kwemera uri umushumba, uzi ubwana bw'ubuhungu buryo bukugira buramara kugushika ku mutwe, uzabanza bugushike
Baada kukubali we mchungaji, wakikushika kichwa utatingiza, watakutingiza.
kandi uzi usigara
Na ubaki ukifanya hivi.
None wewe washirutse isoni ntugira kubaha.
We hauna haya
Aho umushumba wawe nawe ntiyamenye inshingano ze,
na mchungaji hajajua jukumu yake,
kandi yiyibagiwe.
amejisahau.
Simvuze ko udashobora gusengera umushumba, wamusengera mu rugo, wamusanga no mu rugo mugasengana.
Sijasema kwamba huwezi kumwombea mchungaji. Unaweza kumwombea nyumbani, unaweza hata kumfuata kwake mnaomba.
Simvuze ngo ntiwamusengera, ariko hano imbere, hano kirazira, kirazira.
Sijasema huwezi kuwa na maombi kwake, bali hapa kwa kanisa, hapa kwa madhabahu hairuhusiwi. Prohibited.
Imana iravuga ngo nzubaha uzanubaha, kandi uzonsuzugura azasuzugurwa.
Mungu akasema nitatii anitiaye, ambaye atanitii, na ambaye atanidharau na yeye atadharauliwa.
Aho ari twe twubaha abadusuzugura twebwe, kubera ko mu mitwe yacu hatari nta bwenge burimo.
Sisi tuwaheshimu ambao wanatudharau, kwa sababu sisi ni vichaa, hatuna akili.
Imana ivuge ngo abansuzugura nzabereka,
Mungu yeye amesema wazi ya kwamba ambao watanidharau na mimi nitawadharau.
hanyuma uze umpotahote ngo urampotahota maze nkureke.
Nao kuje tu utembee juu yangu eti nikutii.
Umusirikare akaja kuri bomukubita inkoni, bakamukubita izindi zitameze nk'inkoni, izindi ntawomenya uburyo azisobanura.
Mwanajeshi aende kwa komanda, anaweza kuchapa zile huko wanaziita nyaunyu, wanachapa kabisa zile viboko za Wamasai.
Aho ntiwumva ko babivuze.
Yeah.
Kubaha n'ibyo mu rusengero Imana yarabiduhaye ngo tubyigishe abakristo.
Kutii ama heshima ni mambo ya kanisa. Mungu ametupa tuwafundishe washirika.
Abadashoboye kubaha tubibigishe, tubibigishe kuzageza igihe bazabyumvira.
Ambao hawezi kutii tuwafundishe kutii. Tuwafundishe hadi watakapoelewa jambo hili.
Ijambo ry'Imana niko ritubwira.
Jambo la Mungu linatuambia wazi hivi.
Twasomye ijambo ry'Imana ravuga ngo mwubahe mwumvire n'ababayobora, ngo kuko aribo babereye maso imitima yanyu,
Tumesoma neno la Mungu lisemalo, tiini na muheshimu viongozi wenu, kwa sababu wao ndio ambao wanajua yaliyo katika mioyo yenu.
kandi tuzayibazwa.
Wataulizwa, they will be taken to account.
None umbwire ngo gwese nuko tuzawigira.
Na uniambie sasa, acheni, hata mimi nitaulizwa
Nkureke ejo nzabibazwe. Reka si ukukureka,
eti wakuache.
iyo ndakuretse.
Kwa nini nikuache?
Komanda yari yareka umusirikare ngo aritwara nabi ngo reka mureke,
Komanda hawezi kuacha mwanajeshi ajichukulie vile anataka.
ngo nguriya yaratunaniye.
Eti huyu ameshindikana, toeni yeye nje aende.
Yakunaniye gute? Musohora agende, agenda haja kwidegembya yigendera uko ashaka.
Aende pale ambapo atajihisi, aende huko, atakuwa na uhuru.
Timoteyo wa kabiri,
Timotheo wa pili,
ihute.
mkiharakisha.
Timoteyo wa kabiri ibice 4 n'umurongo wa 2.
Timotheo wa pili 4 hayake ya pili.
4:2.
Yeah.
Ubwiriza abantu ijambo ry'Imana,
Preach the word of God.
ugire umwete mu gihe gigukwiriye
Be prepared in a season and out of season.
no mu kidakwiriye, uhane, uteshe, uhugure, ufite kwihangana kose no
And out of season. Correct, rebuke, encourage with great patience.
No
kwigisha.
Careful, careful instruction.
kwigisha bashumba, no kwigisha.
Kufundisha.
Bibiliya ngo uhane.
Biblia inasema uweze kuadhibu.
Bibiliya yaduhaye uburenganzira bwo guhana.
Biblia imeturuhusu kuadhibu.
Guhana kwavuyeho.
Kuadhibu imetoka.
Dufite ibibazo twebwe abashumba, ntitugihana ngo abakristo batatugenda.
Tuna shida kama wachungaji, hatuadhibu. Eti washirika watatoka kwa kanisa.
Namwe mwarabyitwaje ngo nibagukora uraja mu rundi rusengero, ntugire ngo uzoba ugize ubumenyi bwa bupfu uzabujana, arya makosa uzayakora niri kuzageza impanda ivuga uzaba ukiri mu makosa.
Na nyinyi imekuwa kikwazo, eti mtaenda kwa kanisa nyingine. Usifikie umekuwa na maarifa, utaenda na ujinga huu. Hayo makosa utafanya hadi baragumu itakapolia.
Qui aime la science aime la correction.
Yule ambaye anapenda kurekebishwa,
Ushaka guhugurwa yemera kwigishwa.
ambaye anataka kujifunza, anapenda kurekebishwa.
Umusirikare azahanwa.
Mwanajeshi hurekebishwa.
Dufite uburenganzira bwo kubahana mwe.
Tuna ruhusa ya kuwarekebisha nyinyi.
Tuze twumvikana, niko ijambo ritubwira.
Ndivyo ambavyo neno la Mungu limetuambia.
Pawulo abwira Timoteyo, hana.
Paulo akamwambia Timotheo, uadhibu.
Bibiliya ijambo ry'Imana avuga ngo ukosore.
Biblia neno la Mungu imesema rekebisha.
Tukureke maze ugende gusukora.
Eti tukuache utembee vile utakavyo.
Wewe kuzukubita umwana wawe ngo unareke kumena ibirahuri,
Kwa nini unamchapa mtoto asiweze kuvunja hizo glasses?
kutaramureka ngo amene za televiziyo by'intu, maze ari twe tubareka.
Kwa nini hawezi kumwacha avunje runinga? Na sisi tuwaache.
Nimba utarakuze tukomeza. Paulo yandikiye Abikorinto, Paulo yandikiye Abikorinto ngo nariko ngira ngo maze kuba abantu bazima, none ngo muracara abana.
Na kama hujakomaa, hauna ukomavu. Paulo akaandika Wakorintho, eti nilikuwa nikifikiria mmekuwa watu timamu, bado nyinyi wadogo.
Uwo nguwo utakuze ategerezwa guhanwa.
Yule ambaye hana ukomavu lazima aadhibiwe, arekebishwe.
Aravuga ngo uhane, uteshe, ubwire uti reka reka reka, ibyo ntibiza bikorwa mu rusengero, ibyo ntibibaho, ibyo ni ibyo hanze.
You rebuke. Uambie mtu acha. Correct, umwambie mambo hayafanyiki katika kanisa, hayo mambo hayapo. Haya ni mambo ya nje.
Dutesha abakristo, ibintu byabaye nabi, ko barigana ibyo hanze babizanye mu rusengero.
Tuweze kucorrect washirika. Mambo Amekuwa vibaya. Mnajifunza tabia za nje, wamezileta kwa kanisa.
Bashumba duteshe, twamagane, ni uburenganzira bwacu.
Wachungaji turekebishe, turekebishe na tuweze kuadhibu. Ni ruhusa yetu.
Sema amen. Ngo ni mu kizungu.
Eti ni tuko town, mjini.
Town wayigeze mu ryari?
Na umefika mjini lini?
Usiko ntituzobareka, tuzotesha, tubateshe, mutuvuge nabi,
Hatutawaacha. Tutaweza kuamuru, tutarekebisha na mtuongee vibaya na mseme sisi ni watu wa ushago ambao hawajasoma.
mutubwire ngo turi abaturage. Ngubu bogutuma umuturage ukaza kuzana Mudaheranwa,
Wakikwambia mtu ambaye hajasoma unaweza kuleta mimi.
kuko urabona asa n'umuturage.
Unaona mimi nikiwa ni mtu mshamba. Mimi si mshamba.
Turage
Mimi
akono nikitangaza
ni ajabu kweli.
ariko uzi ko bantu umunyeshuri umwe yigeze gutuka umwarimu turi mu mwaka wa gatatu, aramubwira ngo tu es fou, ngo ni igifu.
Kuna mwanafunzi alimtusi mwalimu tukiwa darasa la 3. Akasema wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga.
Aramubwira ati subiramo, aramubwira ngo uri igifu.
Rudi tena. Mwalimu akimuuliza eti wewe ni mjinga.
Noneho aramubaza ati se hagati yanje nawe ni nde gifu?
Na akamuuliza kati yangu na wewe nani mjinga?
Umwaka wa mbere narakwigisha ubupfu bwanje, mbuguhera amanota,
Darasa la kwanza nimekufundisha ujinga wako. Nikakupea max ukashinda.
urabutsinda. Uja mu mwaka wa kabiri ngutekeramo ubundi bupfu,
Ukaenda darasa la pili nikaweka ujinga tena.
nabwo urabukorera urabutsindira.
Pia ukashinda.
None turi mu mwaka wa gatatu kuriga ubupfu bwanje, hagati yanje igifu nini?
Tuko darasa la 3. Unajifunza ujinga wangu. Hivyo kati yangu na wewe nani mjinga?
Wewe wagendeye muri matatu
Wewe umeenda kwa matatu na motorbike
na moto n'igare,
hata na bicycle kinga, ukaenda kwa hizo vitu tatu.
n'ibyo bitatu, ubundi ni amaguru.
Vitu unadi kutembea na mguu. Pedestrian, mnaenda mkitembea.
Ariko siko abantu aho none ngo kuba indege nturanayikoraho, reka ndeke kuyigenderamo, nturayikoraho.
Na haujawahi hata gusa ndege. Acha sisemi kwenda hata kugusa.
Ntihariho abantu batarayikoraho, ntibariho.
Kuna watu hawajagusa ndege. Wapo.
Ka gasitari niko baza ngo kajya gasitari kari hejuru,
Eti wanaona ile mstari ya ndege ile ikienda juu.
turinjira mu kibuga cy'indege, turagendera mu kirere, tururira bato, ngugendere mu mazi amasaha 8.
Haujafika airport hapo ndani. Haujafika ndani. Haujapanda meli. At least uende kwa meli kwa masaa 8 at least.
None se ikizungu wamenye?
Na umeupata kizungu wapi sasa?
Twitonde, mutwemerere tubateshe,
Tuweze kutembea pole pole. Muweze kukubali tuwarekebishe.
muteshwe mwemere.
Murekebike.
Ese ko biraba nk'ibyumvikana?
Jambo hilo mnaelewa?
Twoha Imana icyubahiro, twoha Imana icyubahiro yemwe.
Tumtukuze Mungu. Tunaweza kumtukuza Mungu.
Ikigani kimwe cyo kubaha naco,
Hii ni baadhi ya kutii.
nguko utazamuye amaboko, uko se wumviye, uko se wubashe, byose bira mu gitondo kunagiza abantu muyazamure kugeza igihe mubona naje n'amano hari inyuma, muzamura muzamure yombi.
Na kama hujainua mikono, hivyo umetii, umeheshimu. Yote ni asubuhi nimeambia hivi. Nikamwambia mpandishe hadi wakati nitashusha. Nyuma mpandishe mikono. Mpandishe mikono miwili.
Utinye Imana, njyewe ndorohe.
Ogopa Mungu, mimi ni mwepesi.
Nuko abasirikare bazabigira, bazamura ngo azamure amaboko, batarambura ngo yamanure kandi yoyo.
Hivi ndivyo wanajeshi wanafundisha. Wakimwambia kupandisha mikono, kabla mwambie ashukishe mikono hawezi shukisha.
Muyazamure neza,
Pandisheni vizuri.
mugire gutya neza, muyamanure mvuze.
Fanyeni hivi vizuri wangu. Mtashukisha nikiwaambia.
Nuko kwigisha biza bimwe.
Hivi ndivyo kufundisha inakuwa.
Tiyangira umuntu ugira gutya,
Kusema mtu ambaye munyoshe mikono.
nimba nta kintu ufite
Straighten your hand. Mweze kuinua mikono.
ngira isomo rero.
Hii sasa ni mafundisho sasa.
Zamura amaboko, reka kugira gutya, gira gutya.
Pandisha mami, pandisha.
Nta
Usifanye maringo. Hakuna maringo hapa.
mwabana muri mubiki biracitse none bari abana nta wamenye ibyo barimo.
Wasichana ni nini? Pandisheni. Wale wasichana sijui wanafanya nini.
Haleluya.
Hallelujah.
Twongere haleluya.
Mara tena hallelujah.
Dusubiremo haleluya.
Mara tena hallelujah.
Twongere kandi haleluya.
Hallelujah.
Tubishyiremo imbaraga haleluya.
Tena nguvu hallelujah.
Zamura ijwi ryawe haleluya.
Hallelujah.
Tubisubiremo kandi haleluya.
Mara tena hallelujah.
Nuko rero tugomba kwigisha.
Hivyo ndivyo tunapaswa kufundisha.
Kwigisha birarusha, si ibintu byoroheje abantu bize.
Kufundisha ni vigumu, si jambo rahisi.
Niyo mpamvu dutegerezwa kubishyiramo imbaraga, ukabikora bikuvuye.
Ndio sababu inatupasa kutia nguvu na manufaa kwako.
Amen.
Amen. Yeah.
Ngo numara uhugure.
Then wakasema baadaye ufundishe.
Buriya guhugura bitandukanye no kwigisha, kuko uhugura umuntu ibyo wamwigishije.
Unaweza
Iyo abantu bavuga ngo bagiye mu mahugurwa,
wakisema wameenda kwa ni kama seminars,
ni nkaho bahaye bavugurura ibintu waruzi.
ni kuweza kufanya innovation kwa kitu umejifunza.
Aha.
Innovation.
Noneho rero Bibiliya iravuga ngo tugire gute?
Biblia inasema we have to rebuke and instruct.
Duhugure. Ariko niba twarigishije, niba tutarigishije, tubanze twigishe.
Na kama tumefundisha na kama hatujafundisha, tufundishe kwanza.
Nitumara kwigisha tuzobone guhugura.
Baada ya kufundisha ndio tukuje tena tuwakumbushe tena kwa yale masomo wamejifunza.
Abasirikare babigisha kubaha inzego,
Wanajeshi wanafundisha kutii
inzego uburyo zisumbana.
ngazi vile ambavyo ni tofauti.
Uyu ni mama president,
Huyu ni the first lady.
uyu ni umuyobozi w'abaririmbyi.
This is the leader of choir of maybe the singers.
Ubundi ko bimeze, iyo umuntu atubasha umuyobozi w'abamama
Vile ilivyo, ukikosa kutii kiongozi wa mama,
neza na neza ntaba yubasha umushumba.
hivyo hivyo hajamtii mchungaji.
Munumve neza, iyo umuntu atubashe umuyobozi w'abamama akaza akambwira ngo ntiwamwubasha,
Munisikize vizuri. Ukikosa kutii kiongozi wa mama na niambia kwamba hujamtii, na ni mimi ambao hujatii.
nije nta tandukaniro na rimwe.
Ni mimi.
Iyo utubashe umuyobozi wa korali kandi ari twe twamushizeho, akaguha amabwiriza ntuyumvire, iyo utamwubashe ntuba wubashe.
Ukikosa kumtii kiongozi wa wanakwaya, na sisi ndio tumemnominate na akakupea instruction na unakosa kutii. Ukikosa kumtii ni mimi umekosa kutii.
Izo ni inzego ziri mu rusengero.
Hizo ni viwango tofauti kwa kanisa.
Iyo utubashe protocol
Ukikosa kutii deacon,
neza neza uba wubahutse umushumba.
umekosa kumtii mchungaji.
Kuriya babari ari twe twabashizeho,
Wako hapo na sisi tumeweka kwa nafasi hiyo.
bakora imirimo natwe twakoze.
Wanafanya kazi ambayo na sisi tumefanya.
Rero iyo akubwiye ngo icara aha ntiwubyumvire,
Akikwambia keti hapa na ukose kutii,
njyega ntibyoshoboka.
mimi haiwezekani.
Aya, nta muntu uzawanga kwicaraho bamubwiye.
La. Hakuna yule ambaye anaweza kataa kukaa kwenye nimemweka.
Iyo bakubwiye kabiri,
Wakikwambia mara mbili, ninamwambia uwe ukimketisha huko nyuma,
nzamubwira ngo uzamwicaze inyuma, uzamwicaze ku ntebe y'inyuma,
kwa kiti cha nyuma,
namara niyikoroza uzamubwire
na kijaribu kukohoa uniambie.
ko baraguha ikibanza ukanga ngo ya ngo ntuja
Unapewa nafasi unasema la, nitaenda huko.
hano ni mu wawe.
Hapa ni kwako.
Oya, mu wawe ho umushitsi yoza wamwereka intebe akanga akajya kwinjira mu cyumba, uko ntaba yasaze.
Kwako mgeni akikuja, ukimwonyesha kiti akatae aende kwa bedroom, amekuwa kichaa, mwenda wazimu.
Wamwihanganira akavuga ngo yandanze, ngo ndaje hariya mu cyumba ni ho nja kwicara.
Unaweza kuvumilia yeye aseme la, nitaenda bedroom niingie huko.
Iyo bashaka ibindi
Nikana kwamba natafuta mambo mengine akifanya hivyo.
koje ngo sinza nkunda hariya, ntuzi ukunda hariya iwawe se, aha ni mu wawe.
Eti mimi sipendi hapo. Ni kwako, hapa sio kwako. Hapa sio kwako.
Ntuzi ko haba ubuyobozi.
Hapa mimi ni kiongozi, kuna kiongozi.
Ni twebwe bayobozi tuzadupanga ibintu.
Sisi ndio viongozi, tunapanga vitu.
Ese ko birumvikana?
Mnasikia mambo haya.
Wewe niba utazawumvira kuri ico, tugira no kubaha, tuza wubaha inzego, iryo ni ikosa.
Na kama wewe hautii kwa jambo hilo, hauna utiifu, hautii viwango ama ngazi tofauti, ni makosa.
Bazabigutoze, abapasitori bakugenderere.
Wakurekebishe, wachungaji wakutembelee.
Sinababwiye nimba ari hariya Nigeze umushitsi yigeze kwinjira mu rusengero, kubwira abantu tuduhe Imana icubahiro, barazamura kubera ko babizi.
Kuna wakati mgeni amekuja nikamwambia watu tumpe Mungu utukufu, akainua mikono kwa sababu anajua.
Aranga ntiyazamura.
Yeye akakosa kuinua.
Dushira amaboko hejuru twese.
Nikasema acha tuinue mikono.
Nawe ndamubwira nese kutashira amaboko hejuru, Araceceka.
Naye nikamuuliza mbona uinue mkono?
Ndamwegera, ndetse kuta uri umushitsi we hano tuzaduha Imana icubahiro, tuzamura zamura amaboko.
Akanyamaza. Wewe ni mgeni? Eti yes. Hapa sisi tunatukuza tukiinua mikono. Inua mikono.
Haranga.
Akakataa.
Mbwira protocole musohore
Nikamwambia washemasi mumtoe nje.
hanze, twara hanze, ntawomenya ibyo yatuzaniye hano, twara hanze.
Nje, rudisha nje. Hatujui ni nini ametuletea hapa.
Baramutwara
Wakamtoa nje.
ujera aha hantu nije management yo mu rusengero nije jewe usa kuzana ubunebwe aha ngaha.
Mimi ndiye ambaye na manage. Management ni mimi ya hapa hekaluni. Yule ambaye ataleta udhaifu wake ni hapa ni mimi.
Ndi mu mwuka ko ndabwira abakristo ngo azamure amaboko, nawe urasinziriye aho ngaho.
Mimi niko katika roho, naambia washirika wainue mikono, na wewe umesinzia hapa.
Iyo baba baramye bahimbaza nza nzenguruka mu rusengero,
Wakiabudu Mungu katika ibada, masaa ya kuabudu na kusifu, mimi nazunguka kanisa.
nkagenda mbaye ndeba abantu bazubaye.
Naenda nikiangalia watu ambao wamezubaa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana sifiwe.
Asifiwe.
Se ko muratwumviriye?
Mnatusikiza tukiwa huko.
Asante sana.
Asante sana. Thank you. Asante.
Imana iguhe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Hey, ni uburenganzira bwacu abashumba kumenya ko abantu ari bazima.
It's our responsibility as man of God kujua ya kwamba watu wako sawa.
Hey, hariho abantu baza bagataha gutyo, washika wasanga arasinzira uko uteze n'ibite byawe.
Kuna watu ambao wanakuja wanarudi bure.
Nje iyo babaramya nkabaza umuntu ndetse byagenze gute, aza yamakanguka kuvuga ngo asubire yuname, uza usa n'umushituye umutima,
Wakiabudu Mungu na mimi wanamuuliza wewe ni vipi sasa? Kuinama tena. Unikana kwamba umemshtua.
akaja ku murongo.
Na anaingia kwa laini kama wengine. Anaambatana na wengine katika muda mmoja. The same mood.
Kubaha inzego, kubaha inzego.
Kutii ngazi. Kutii ngazi tofauti.
Abasirikare bubaha ubuyobozi.
Wanajeshi wanatii uongozi.
Icya kabiri, bubaha umuntu yubaha mugenzi we, aza yubaha mugenzi we.
Cha pili, unatii mwenzako. Unatii mwenzako.
Nta musirikare uzohotera undi.
Hakuna mwanajeshi anaweza kuja na mwingilia mwingine.
Abantu bangana n'abakirisitu, abantu baza basebanya n'abakirisitu.
Watu ambao wanachukiana ni Wakristo. Watu ambao wanachuki na masengenyo ni Wakristo.
Aho isuku twabaye kandi ngo dufite umwuka wera.
Mmekuwa sasa. Eti tuna Roho Mtakatifu.
Abasirikare nta mwuka wera, baza babitozwa, bagatozwa gukundana, kubaha mugenzi we, bakabyubaha, akabyubaha, anafise ingatiya, bikaba mu mutima.
Wanajeshi hawana Roho Mtakatifu. Wanafundishwa kupendana, kumpenda mwenzake. Wanafundishwa, wanatii, wanazingatia mambo hayo na inakuwa katika moyo wao.
Mw'abakristo mwe, niba turi abasirikare beza, twubahane,
Nyinyi wa Kristo, na kama si ni wanajeshi wema, lazima tuwe na utiifu mmoja kwa mwingine.
twubahane. Mu modoka abantu baja mu modoka baba bavuga pasiteri walo
Mnaingia kwa gari mkimsengenya mchungaji.
wi
Eti hello,
wese ejo byari bimeze gute?
jana ilikuwa vipi?
Noneho ngo byabaye ejo, ngo umushumba wacu uku ni mu modoka,
Eti mambo yamefanyika jana, mchungaji wetu ni katika gari.
mu modoka akavuga umushumba, akavuga undi mukristo, akavuga itorero mu modoka.
Kwa gari unamsengenya mchungaji ama Mkristo, unasengenya kanisa kwa gari.
Nimba uzubikora wihane.
Na kama unatenda mambo hayo lazima urekebike, utubu.
Ngira ijisho
Mimi na jicho
ari nkubonye nawe ko wari ugize nawe si byiza.
nimekuona vile ambavyo umefanya.
Abasirikare aha ntungiye nko gutindaga, baza bubahiriza gahunda,
Wanajeshi, hapa ndipo nitakaa. Wanaheshimu muda.
baza bubahiriza gahunda.
Wanaheshimu muda.
Bibiliya yanga abantu bataza bubahiriza gahunda,
Biblia inawachukia watu ambao hawana haribu muda, hawatii muda.
Irabanga nuko itoruka ni ngaho yoruka.
Biblia inawachukia. Ni kana kwamba haiwezi kuwatapika, lakini ingewatapika.
Muri nza nsoma ibyo byanditswe gahunda.
Utaratibu.
Pastor ngwitonde ngo umwanya ni wacu, ni wacu,
Mchungaji, eti ngoja muda ni wetu. Eti ni wetu.
witonde twawupanze.
Ngoja kwanza. Tumepanga muda.
Wawupanze nani?
Umepanga muda na nani?
Mureke mbabaze.
Acha niwaulize.
Abantu umunani bateza haleluya umwe, umunani undi munani,
Na watu 8 wakishauta haleluya 8 8, dakika 10 ipotee.
iminota 10 ikagenda, twosubira tukayigarura.
Tunaweza kuirudisha tena.
Eh?
Haiwezi.
Dusome ijambo ry'Imana.
Acha tusome neno la Mungu.
Timoteyo wa mbere ibice 3 n'umurongo wa 2.
Timotheo wa kwanza 3 aya yake ya pili.
Telefone yanje nayishize. Soma nshuti yanje, Timoteyo wa mbere ibice 3 n'umurongo wa 2.
Timotheo wa kwanza mlango wa 3 aya yake ya pili.
Nuko umwepiskopi akwiriye kuba inyangamugayo
Now the overseer must be above reproach,
Aha.
no kuba umugabo w'umugore umwe,
the husband but of one wife,
aba udakunda ibisindisha,
Aha.
not tempered,
wirinda, ugira gahunda,
self-controlled, respectable.
Itonda aho ngaho. Na ugira iki?
ugira gahunda.
Ibintu byose dore aho biri, ibyinshi naha biri mu gupfira.
Mambo yote yanarudi hapa. Au maovasia ni wachungaji.
Ziriya ni inshingano z'abashumba.
Hizi ni jukumu ya wachungaji.
Bakwiriye kuba ari abantu bafite gahunda.
Inawapasa kuwa na utaratibu.
Nutagira gahunda, abo ushumbye bo bazoyica imara icumu.
Usipokuwa na taratibu, wale ambao na wachunga wataiharibu sana.
Ni inshingano yacu.
Ni jukumu letu.
Bwira abakristo ngo gahunda dufite ni iyi.
Ambia Wakristo programu yetu iko hivi.
Kuramya no guhimbaza biratwara. Ibi n'ibi biragenda gutya.
Kuabudu na kusifu ni hivi.
Ibi n'ibi biragenda gutya.
Mambo yafuatayo ni haya na haya.
Ibyo babe babifite ko ariyo gahunda, niyacamo umwuka wa Yesu Kristo, uwo nguwo azaza.
Wawe na hayo, kwa sababu kama ndio taratibu. Na kukiwa na roho, na huyo huwa anakuja.
Nanjye ndi umunyamwuka, ariko ntibibe none n'ejo no hirya y'ejo ngo bise naho gahunda mugira yapfuye.
Na mimi ni mtu wa kiroho. Lakini isiwe leo na kesho na kesho yake. Iwe ni kama taratibu yenu imeharibika.
Umuntu umwe hariya ngo akamase agacomoka agasenge
Na mtu mmoja anachomoka hapa naomba, itataomba, eti amefurahi.
ngo yanezerewe. None uko niwe wanezerewe wenyine?
Na wewe ndio umefurahi peke yako.
None reka tuvuge icenda rihaguruke risenge, abandi barindwi nabo batere haleluya, undi umwe nawe avuga ati dutambe.
Na hata tuseme watu 9 wasimame kuomba. Na wengine 7 shout haleluya. Na mwingine aseme tucheze.
Ngahe nimumbwire
Kuna utaratibu hapo.
gahunda nibe mu rusengero, abakristo bamenye ngo tugiye kugera kuri iki, bibe birapanze.
Utaratibu iwe katika kanisa. Wakristo wajue tunafikia hatua hii. Iwe imepangwa.
Abateguye gusenga nibasenge.
Ambao wameandaa kuomba waombe.
Umuntu uzuhindura gahunda ni umushumba, akavuga ati uyu munsi wa none mbatangarije yuko amasaha twasohokaga saa 6 turasohoka saa 7, ntimumbaze niko nabipanze.
Yule ambaye anabadilisha taratibu ni mchungaji. Na anasema siku ya leo nimetangazia kwamba masaa tukawa tukitamatisha saa 6 tutatamatisha saa 7. Msiniulize. Hivyo ndivyo nimepanga.
Ariko hapana umukristo.
Si Mkristo.
Umukristo ntavuge ngo duhindureho gatoya,
Mkristo asiseme tubadilishe kiasi.
yamara umushumba akamaceceka.
Ndipo na mchungaji ananyamaza.
Pastor ngo ndatera zine, undi ndatera zitatu, undi ngo ndatera zirindwi, undi ngo nitubanze tube nk'abasubizamo, gira vuba vuba, harya wari ugeze.
Eti nitashauti haleluya 4. Mwingine eti nitashauti 3. Mwingine eti 7. Mwingine acha tu harakisha ndugu. Pale umelikuwa umefika.
Noneho kandi umushumba nawe akamaceceka, akama yemera ngo harya bari bageze,
Na mchungaji ananyamaza na watazama. Na anakubali eti pale walikuwa wamefika kwa hiyo speed.
kuko abayobozi babaye babiri.
Viongozi hivyo, viongozi wamekuwa wawili.
Hajya mwari mugeze ninde uhavuze?
Na hapo mlikuwa mmefika, nani amesema?
Muririmbyi wari kuririmba winezerewe, umwuka wa Yesu Kristo wamufashe, yamara akamavuga ngo hajya twari tugeze.
Eti mwimbaji ambaye amefurahi tu. Roho wa Kristo amemkujia. Na pale tulikuwa tumefika.
Aho yo ati rwose reka turahasubira, iba nk'uwihangana gatoya, turahasubira, bahafate mutuze, niturangiza kiri turahana.
Badala ya kusema tutarudi hapa baadaye, ngoja kwanza tutarudi baadaye, ibaki hapo tu. Tukimaliza hii mambo mengine tutakurudi hapa.
Washaka ukareba uburyo ukora ibintu mukaza kuhagera, ariko ntibibe ko ari uhinduye gahunda.
Na ujaribu ufanye kwa haraka ndiposa murudi hapa. Isiwe ni kama ni mshirika amebadilisha ratiba.
Ese ko birumvikana?
Mnasikiza mambo haya?
Muzoza mubireka bati ntimukaza muvuga umushumba atababwiye, uvuge ngo harya twari tugeze.
Msio mnasema pale ambapo tulikuwa tumefika.
Wewe nani?
We na nani?
Mwitonde, mubanze mureke ibyo bintu, hatazaza umushitsi bigatera isoni.
Muwe watulivu. Muwe na utaratibu, mgeni akikuja siaibike.
Ese ko ndaba nkuvuga ibintu bisobanutse?
Naongea mambo ambayo inawaburudisha.
Ko birumvikana? Abari inyuma ko murumva?
Ambao mko nyuma mnasikia.
Reka dusome ijambo urwandiko Paulo yandika Abikorinto 14,
Wakorinto, Paulo, waraka wa Paulo kwa Wakorinto 14.
Bakorinto ba mbere 14 n'umurongo wa 40.
Wakorinto wa kwanza 14:40.
Yes. Ariko byose bikorwe neza
But everything should be done in a fitting and orderly way.
uko bikwiriye no muri gahunda.
Byose bikorwe neza, ibintu byose bikorwe neza, ariko bikorwe muri gahunda,
Vyote vifanyike vyema, vifanyike vyema, bali katika taratibu,
bireke kuba mu kajagari.
isiwe katika vurugu.
Iyo ni Bibiliya turi mu kugira ngo tubivuge.
Hiyo ni Biblia imesema wazi. Tukijaribu kuongea, vijana wanasema tumekuwa watu wa kidini, eti watu kanisa imekuwa kidini.
Abasore ngo tubaye abanyedini, ngo itorero ryabaye abanyedini. None si Bibiliya ivuga byose bikorwe, kuririmba baririmbe, gutamba dutambe, kuririmba turirimbe, gusenga dusenge, gutanga dutange, ariko bikorwe muri gahunda.
Hii ni Biblia ambayo imesema ifanyike yote, kuimba waimbe, kucheza tucheze, kuimba tuimbe, kuomba tuombe, kutoa tutoe, bali katika utaratibu.
Ni ijambo ry'Imana yemwe.
Hii ni neno la Mungu imesema wazi, sio mimi ambaye nimesema.
Ko murumva ari njo wawe ubizanye. Turi mu kubabwira ibyo Bibiliya.
Tunaambia yale ambayo Biblia ina declare,
Mwamara mukama mutubwira ngo ubuzaifu ngo yatangiye ngo bamurebe neza.
na mnasema eti udhaifu umekuja, mtumwangalie vizuri.
Shumba ngo Mudaheranwa mumurebe, nta wamenya hari mu guca, ngo ntacumva ibintu byo gutamba.
Eti mchungaji udhaifu hajui anapitianga wapi. Eti siku hizi hapendi mambo ya kucheza.
Uku ndavuze ngo dukore gahunda neza.
Nimesema tufuate taratibu, na eti maybe ameenda.
Kera ngo barebe no naragiye. Nagiye he?
Nimeenda wapi?
Ubwo mvuze ngo dushire ibintu ku murongo.
Kwa sababu nimesema tuiweke katika taratibu.
Ngo kera yafashe umurongo.
Eti ameingia. Ameenda kwa chama nyingine.
Ariko kandi abantu bakama batitira.
Na watu wanakuwa na baridi.
Ariko nikita umuntu bikorwe muri gahunda, nutabikora muri gahunda tuzakwicaza.
Ifanyike katika taratibu. Usipofanya kwa taratibu tutakuketisha.
Hey.
Yeah.
Numara uzaje hari akavuyo.
Na baadaye uende kwa kanisa yenye inafuata.
Urwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike ba mbere
Wathesalonike wa kwanza
5:14.
5:14.
Iyo ni Bibiliya gusa.
Hiyo ni Biblia inasema hivyo.
Abatesalonike ba mbere ibice 5 umurongo wa 14.
Wathesalonike 5:14, Wathesalonike wa kwanza.
Kandi turabahugura bene data
And we urge you brothers,
kugira ngo mucahe abica gahunda,
warn those who are idle.
Bagire gute?
mucahe abica gahunda,
Warn those who are idle.
mukomeze abacogora,
Encourage the timid.
mufashe abadakomeye, mwihanganirane bose,
Help the weak. Be patient with everyone.
mwihanganira bose, sorry.
With the patience to everyone.
Paulo yandikira Abatesalonike aravuga ngo mucyahe
Paulo akaandikia Wathesaloniki, muweze kurekebisha,
abica gahunda,
muamuru, rebuke them, mwambie acheni, hayo hayafai, umeharibu muda, umkemee ya kwamba saa imesonga.
mubacyahe, mubabwire ngo reka ibyo si byo, wishe gahunda, amasaka aragenda. Ese ko birumvikana?
Mnaelewa mambo hayo?
Niko Bibiliya ivuga.
Uwakemee, tunawakemea, tunafanya yale Biblia inasema wazi, ili tuwe wanajeshi wema wa Kristo.
Ducahe, turi mu gukora ibyo Bibiliya ivuga kugira ngo tube abasirikare beza bato. Nza nkunda ngo mvuge ibyanditswe.
Mimi huwa napenda niende katika maandiko, katika andiko tukisema wazi,
Ko hari igihe tuba tuvuga abantu bakavuga ngo ariko pasiteri sinzi uko yabaye.
wengine wanasema sijui vile mchungaji alivyo.
Ni Bibiliya.
Ni Biblia inasema.
Soma Abakolosayi 2 umurongo wa 5.
Soma Wakolosai tena 2:5.
Kuko nubwo ntari kumwe namwe
For though I am absent from you in a body, I am present with you in spirit.
ku mubiri, ndi kumwe namwe mu mutima, nishima kandi mbona gahunda yanyu
Delighted to see how orderly you are,
nziza n'uburyo mushikamye mu byo kwizera Kristo.
how firm your faith in Christ Jesus.
Ntimwamwumva ibyo Paulo yashimye Abakolosayi?
Mnaelewa yale Paulo amewasifu watu wa Kolosai.
Arababwira ngo nubwo tutari kumwe, ariko inkuru zanyu ziri mu kungeraho nziza.
Even though we are not together, but habari zenu zinakuja kwangu, vile ambavyo taratibu ilivyo.
Uburyo gahunda ipanze, abasirikare baza bigishwa gahunda.
Wanajeshi wanafundishwa taratibu,
Noneho byagera kuri twe ko tuyoborwa n'umwuka, twamara noneho tukigishwa, ni akarusho.
na ikifika kwetu tunaongozwa na Roho Mtakatifu, na sisi tunafundisha.
Ni zaidi, ni jambo la maana, la ziada.
Umuntu yaza kuvuga ngo Umwuka Wera.
Eti tunasema Roho Mtakatifu.
Mwaje tukabanza tukababwira igihe Umwuka Wera azakora.
Ni vyema mkuje tuambie wakati Roho Mtakatifu anafanya kazi.
Nabyo mubyige. Umwuka Wera ni we ugira akavuyo.
Roho Mtakatifu ndiye ambaye ana disorder.
Wa munsi narababwiye ngo umwuka w'umuntu azayubaha nyirawo.
Kuna wakati nimwambia roho wa mtu anaheshimu mwenyewe.
Nta mwuka undi mwumbwira ngo ninkore ibintu mwemere.
Hakuna roho wangu anaweza niambia nifanye mambo kwa vurugu.
Ndawubwira ndoya, banza witonde.
La. Tulieni kwanza, naambia roho.
Uko mbaye mbona bimeze, uyu si umwanya wo kuvuga.
Vile naona, tazama, huu si muda wa kuongea.
Ubundi mu bisanzwe nta wundi muntu ugomba gucaha abakristo
Kikawaida hakuna mtu mwingine ambaye anastahili kuwakemea washirika isipokuwa mchungaji.
usibye umushumba. Nta mukristo ufite uburenganzira ageze hano imbere ngo acahe abakristo.
Hakuna mshirika na ruhusa akikuja hapa eti akemee washirika.
Oya,
La.
niba hari ico wagaye uzobwira umushumba.
Na kama kuna kitu ambacho umekigairi, ambia mchungaji.
Ese mushumba, biriya bintu biri uri mu kubibona?
Na mwambie mtu, unaona yale mambo ambayo yanafanyika.
Hari ibizo tutazatubona rimwe na rimwe,
Kuna vitu vimoja hatuoni kwa kanisa.
ariko iyo akubwiye ureba uburyo ubipanga mu ijambo,
Lakini akikwambia utajaribu one vile utapanga mambo hayo kwa neno.
ugenda ugasenga, wamara ugasoma ijambo, ugacaha biciye mu ijambo, ariko wabibwiwe.
Unaenda unaomba, then unasoma neno, then unakemea, unarekebisha kwa neno ukiwa umeambiwa na mtu.
Ariko apana wowe kuza hano ngo nzambareba,
Bali sio wewe kuja hapa eti nawaona
ninde wagutumye kubacaha?
nani amekutuma kuwakemea na kuwarekebisha.
Hari komanda wagutumye?
Kuna komanda kiongozi amekutuma.
Hari umusirikare uza gutanga mitingi ngo aze guha abandi amabwiriza atayahawe?
Kuna mwanajeshi ambaye anapeana instruction kwa wanajeshi bila kuwa ameruhusiwa.
Ibyo byose biva mu kutubaha no kutamenya inshingano,
Inatokana kwa kukosa kutii na kutokujua ngazi na jukumu, kutokujua yale ambayo yanakuhusu na yale ambayo hayakuhusu.
no kutamenya ibikureba n'ibitakureba. Utegerezwa kubyigishwa.
Ni vyema, ni wajibu wako kujifunza mambo hayo.
Dusome irindi jambo rya nyuma,
Tusome tena neno la mwisho,
Rwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike ba kabiri.
Waraka wa Paulo kwa Tesaloniki wa pili.
Abatesalonike ba kabiri ibice 3 n'umurongo wa 6.
Watesaloniki wa pili 3 haya yake ya 6.
Nuko bene data,
Soma.
yes. Nuko bene data, turabategeka mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo
In the name of the Lord Jesus Christ, we command you
kuzibukira mwene data wese
to keep away from every brother
ugenda yica gahunda
who is idle
cyangwa udakurikiza
and does not live
ibibabwiriza mwahawe natwe.
according to the teachings you received from us.
Kuzibukira ni ukuvuga gute? Ntawe ufite Bibiliya ijambo ry'Imana
Kuna yule ambaye ana neno la Mungu? No.
ryahari? Mureke bahasome, ntaza gusobanura ngo ni uko iwe yivugiye.
Acha wasome hapo.
Ntimwamona ko kuzibukira mwese ko hasome mwumve
Ambaye kuna neno la Mungu. Kwa kimombo inasema, in the name of the Lord Jesus Christ, we command you brothers to keep away from every brother who is idle, and does not live according to the teachings you received from us.
abo.
Soma katika hiyo Biblia nakwambia.
Bavandimwe, mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo,
Aha. Vuga neza ye.
Isobanura iki ngiki kizungu.
turabihanangiriza kwitandukanya n'umuvandimwe wese w'umunebwe.
Yeah.
Wiki bo bamwise ngo ni umuntu uza wica gahunda ni umunebwe.
Huyo ni mdhaifu, wamesema hivyo.
Ariko ibi birivuze neza ye.
Biblia imesema vizuri.
Umuntu uza wica gahunda ni umunebwe.
Yeye ni mdhaifu.
Nkuko namwe ese mwahumvise?
Mmesikia jambo hilo?
Nta munyamwuka uza wica gahunda.
Hakuna mtu wa kiroho anaharibu muda.
Umuntu uzica gahunda ni umunebwe.
Ambaye hafuati taratibu ni mtu mdhaifu.
Bamara bakatubwira ngo ni twebwe banebwe.
Na wanasema ni sisi wadhaifu sasa.
Ngo ubwo tuvuze ngo bagende gutya ngo tubaye abanebwe.
Eti kwa sababu tumeambia wafuate taratibu, sisi nyinyi ni wadhaifu.
Je ndi umunebwe.
Mimi
Ariko murebe ngo umuntu uko aravuga ngo ndi umunebwe.
eti mtu amesema mimi ni mdhaifu.
Ariko none narahumiwe muri iyi si.
Nimestaajabu.
Ndi mu kubona ibintu ntarabona kuri
Nimeona mambo ambayo sijawahi kuona.
ngo ubwo mbwiye umuntu ngo nagende neza ngo mbaye munebwe.
Eti kwa sababu nimemwambia afuate taratibu anasema mimi ni mdhaifu sasa.
Oya, niko Bibiliya ivuga.
La, ni Biblia ambayo amesema wazi.
Yavuze ngo twitandukanye na bene abo bantu.
Twende kando, tujitenge na watu hao.
Iyo ni yindi.
Ntagatifu ni nyandagazi.
Ngaho yisome mbonye musetse.
Biblia takatifu.
Mureke bayisome.
Acha wasome hii Biblia.
Bavandimwe, mu izina rya Nyagasani Yezu Kristo,
Bavandimwe we. Aho.
Ya.
tubategetse kwirinda umuvandimwe wese w'inyandagazi.
Ariko Bibiliya ni nziza ye.
Biblia ni nzuri sana.
Sema haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Ya.
Bari mu kudupachika amazina kandi ari ayabo.
Wanatuita majina na ni majina yao.
Akanyuma, udakurikiza inyigisho n'umuco mudukomoraho.
Akanyuma.
Okay.
Mudukomora. Tuweze Imana icyubahiro. Sema haleluya.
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 Ufite undi muco adakomora ku bashumba,
Ambaye ana tabia hajatoa kwa wachungaji.
uwo ni inyandagazi.
Huyo ni mtu ambaye ni mdhaifu,
Ijambo ry'Imana ryavuze ngo udakurikiza inyigisho twabahaye.
Utakurikiza inyigisho tubaha twebwe, uwo ni inyandagazi.
ambaye hafuati mafundisho tumefundisha. Huyo ni mdhaifu.
Ubundi njyewe nkorana n'umucuranzi, niyo nicaye iri umucuranzi abahaye andeba.
Mimi huwa natembea pamoja na mwanamuzika akiwa hapa. Lazima keyboardist anitazame.
Mwebwe bacuranzi mwewe muza mureba umuyobozi wa gahunda.
Nyinyi ma keyboardist wana mitambo, mwe mkiangalia kiongozi.
Umuyobozi wa gahunda yamaze kugera, ntugasubire kuja mu mwuka
Kiongozi kisha kufika hapa, usiende kiroho tena.
ngo uri kuraririmba kuraririmba gute?
Eti mnaimba.
Yageze hano kandi wagiye mu mwuka, kuragira ngo yaje kugira gute?
Amekwisha kufika hapa na umeingia kiroho. Amekuja kufanya nini?
Kuri yaguhaye sinyale ngo nimuhagarike,
Amekusigino ya kwamba usimamishe hapo.
ngo tubanze tube nk'abasubiramo.
Eti acha turudi tena.
Nzangirira gusa gutya umucuranzi
Mimi huwa nafanya hivi, yule ambaye anacheza keyboard anasimamisha.
keyboard shiraho urutoke tungo iwega ndiyo yosubira nawe agaparapara mu ntashiraho urutoke,
Anaweka kidole. Anaweza sema kwamba hazisimamisha.
kandi ga nije tuba dukorana,
Na mimi ndiye tunatumika na yeye.
njewe dukorana.
Mimi ndiye natumika na yeye.
Hey. Umushumba agasigara aha yareba gutya, uko ananiwe kubabwira ngo nibicare akaza bareba gutya, barakwihorera.
Na mchungaji anaanza kuwatazama hivi. Ameshindwa kuambia waketi, anaanza kuangalia hivi. Watakuacha.
Urabaza abangaba.
Unawajua hawa?
Ariko uracheza n'abasore bari mu mwuka, kugira ngo barakwicarira ngo uriko urabareba, baza bagira ngo ahubwo wanezerewe, bakama basubiramo baka
Ni wagange. Najua vijana ambao wako kiroho. Unafikia unaweza keti ya kwamba unatazama. Wao unafikia na wao wameingia kiroho. Wanaanza kufanya, wanacheza, wanacheza.
Kemeya, shiramo imbaraga, babwire ngo abantu bishe gahunda no sema haleluya.
Kemea uchahe. Uchahe, uweke nguvu. Ukakemea ambao wanaharibu muda taratibu. Haleluya.
Nibwo buryo bwiza ni ugushira itorero ku murongo.
Hiyo ndio namna nzuri kuweka kanisa kwa taratibu.
N'undi muntu yinjira mu rusengero, yicara mu rusengero, yareba uburyo ibintu bipanze, yasohoka mu rusengero akavuga ati harimo gahunda.
Na mwingine akiingia kwa kanisa, akiketi kwa kanisa, akitazama vile mambo yalivyo, akitoka kwa kanisa anatika, anasema ni sawa, you okay.
Amen.
Amen.
Kandi uzi uwo baza bahita bashima?
Na unajua ni nani wanamsifu?
Umushumba.
Wanasifu mchungaji.
Bakavuga ngo abashumba hano bafite umurongo.
Wanasema huyu mchungaji anajua kuongoza.
Iyo basanze byaparangatanye
Wakipata yeye
bavuga bati yemwe bariya nabo ni nginga zidafite umwungeri,
wakipata wanasema huyo ni ng'ombe ambayo hazina mchungaji.
umwe umugeri iriya, undi iriya, inkokora n'iriya, ninde wayoboye?
Mmoja ana mateke huku, mwingine mateke huku. Mkono hivi. Ni nani ameongoza?
Ko twabonye yavuze abantu barindwi, umwe ngo turasura mu ndirimbo, undi turasura mu gisirimba, undi njewe numvise wacu yateye haleluya natambuke anterereza haleluya nka zitatu.
Kumeongea watu 7. Mmoja tarudi kwa nyimbo, mwingine kwa kisirimba, mwingine nitashauti, atashauti haleluya. Ashauti haleluya kwa niaba yangu.
Ni ifaranga se
Ni pesa.
wabujanye akaza kuzitera iwawe
Kwa nini hawezi kumruhusu aende nyumbani ashauti haleluya huko?
nyine?
Yeah.
None ko ari kuraza ngo agutereza haleluya hano, wamujanye mu rugo iwawe kwa wumva zaryoshe akaza kuziguterera.
Eti ashauti haleluya kwa niaba yako sasa. Si umpeleke nyumbani ashauti haleluya. Aenda shauti haleluya kwa nyumbani.
Twakubwiye ko tuzikeneye natwe.
Tumekwambia tunataka haleluya.
Ariko none uzi ko nawe ngo haguruka ngo
Eti simama ndugu.
Iyo umuntu asabye gushima
Ukiomba kupeana ushuhuda, lazima upeane ushuhuda.
aza ashima. Iyo agiye kongeraho kuririmba nzamubwira ngo wavuze ko ushima nturirimba, icara.
Ukitaka kuongeza nyimbo, mimi namwambia umeniambia kushuhudia, toka umepeana ushuhuda.
Niba uririmba ngwino ririmba, birarangiye.
Kama ni kuimba, imba, imekwisha.
None mwewe hasabye gushima umwe, baje ari umuryango ari bane, bamara bagasingirizanya.
Nyinyi ameomba kupeana ushuhuda, wamekuja ni jamii yote na wanapeana microphone kwa kila mmoja.
Uwasabye n'umwe asingirije uwundi, uwundi nawe ngo reka ngo n'uyu nawe avuge gatoya, ngo uyu nawe aravuga ijambo rimwe, basezera ubwo.
Ambaye ameomba ni mmoja, anapatia mwenzake. Eti acha na huyo aongee kidogo. Eti na huyo anaongea jambo moja. Waage hivyo iwe mara mwisho.
Tesordre hasabye umuntu umwe havuze bane, ko barankena mu mutwe.
Kumeomba mtu mmoja, watu wanne wameongea. Wao wanani,
Oye, mureke twe tuganire mwebwe, mureke mbereke abantu batatu nibazana muze nka batatu, ngwino famiye abandi batatu nibaze, muzane.
acha tuseme ukweli. Watu watatu mkuje. Kujeni, you guys come, kuja. Watu watatu tu, kuja bea. Watatu tu.
Iyi ni famiye.
Hii tuseme ni jamii moja.
Oye, ni haze n'undi umwe, haze undi umwe.
Na mwingine tu, kuja ndugu, kuja.
Noneho uyu ni we mubyeyi.
Huyu ndiye mzazi.
Noneho uyu ni madame wiwe, aba n'abana.
Huyu ni mke wake. Hadi watoto.
Yarangiza kare ni urugero, ndabizi ko mwanezerewe.
Na baadaye ni mfano ya. Najua amefurahi.
Noneho yarangiza akavuga ngo arashima, yarangiza gushima ngo reka n'uwacu nawe ngo avuge ijambo rimwe.
Anasema tashukuru. Baada ya ushuhuda, eti acha na mwenzangu aseme.
Yarangiza uyu ngo umwana nawe ngo yari afite ijambo, uyu nawe ati petit frere nawe aravuga.
Na huyu eti na mtoto alikuwa na neno. Eti my young brother naye atasema.
Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki ndugu.
Ese ko birumvikana?
Mnaelewa mambo haya?
Warangiza umushumba ari aho ngaho,
Mchungaji ako hapo
kubera yuko byabaye bivuge ngo ibi bintu ntibigasubire.
kwa sababu imefanyika. Usimame na useme isiongezwe tena kufanyika.
Nimusaba gushima mwandika akandiko uvuge uti nje na madamu turashima Imana hamwe n'abana.
Ukiomba kushuhudia, muandike, mimi na mke wangu tutashuhudia Mungu pamoja na watoto.
Natambuka hano avuga ati umuryango wa naka wa Pasiteri Mudaheranwa barashima Imana.
Akipita hapa aseme jamii ya fulani, Pastor Mudaheranwa, watashukuru Mungu.
Nuko niko bimeze.
Ni hivyo.
Ese ko birumvikana?
Mnaelewa mambo haya?
Kuri Noel uzubanza gushimanije kababwira ngo ngiye kubabera icyitegererezo, nta makuru nshaka ahangaha.
Kwa Christmas ambaye anaanza kushukuru kupeana ushuhuda ni mimi. Nawaambia mimi nitakuwa kielelezo. Sitaki historia.
Ngo nagiye umunsi umwe ngiye Kayole, ngo nshike ninjira muri matatu, ngo tugiye gusohoka, ngo isakoshi irasigara, ngo agasakoshi kamaze gusigara,
Eti niliwahi enda Kayole, nikaingia kwa matatu, tulipo karibia kutoka kwa gari sakoshi kabaki. Na sakoshi iliporubaki kikapu, wewe
wewe dutegereze tuze mu rugo kukubaza amakuru y'uburyo agasakame kagiye.
ngoja tukuje kwa nyumba tukuulize habari vile ambavyo handbag kibeti imebaki. Si mambo ya kuleta vibeti hapa.
None wewe vuga uti twakoze impanuka
Sema tumekumbwa na ajali ambayo si ya kawaida, kubwa sana.
idasanzwe, Imana yo mu ijuru iraturengera, ndi muzima, abandi twari kumwe bamwe bacitse amaguru, abandi barapfuye, ariko jewe Imana yarandinze.
Mungu wa mbinguni akatuokoa. Mimi ni hai na wengine ambao tulikuwa ni wao. Wamoja wamekatwa miguu, wengine walikufa, bali mimi niko hai.
None yemwe iyo Mana yanjye nazanye ituro, ureke kuvuga ngo tugukomere amashyi, yikomere wenyine.
Na sasa kwa sababu ya Mungu huyo nimekuja na sadaka. Usiseme tukupigie makofi, jipigie wewe mwenyewe makofi. Toa sadaka.
Tugukomere amashyi, urinzwe impanuka ndi wagiye kwa muganga ngo uze gutanga amafaranga, none hano uje ngo nibagukomere amashyi, uko wagize gute?
Eti tukupigie makofi, Mungu amekulinda. Mungu amekulinda, hujaenda hospitali. Na uende kutoa sadaka, pesa huko kwa hospitali. Eti hapa upigiwe makofi. Umefanya nini? Si Mungu amekuokoa?
Ngo kandi ngo ndatera za haleluya zitatu,
Eti na tena nitashauti haleluya, na hizo ni sifa kwamba hajakumbwa na ajali.
tazo tuzakira, uzoziterere wenyine.
Hakukufa. Hatutaitika. Ushauti wewe peke yako.
None se umuntu yovuga ayo makuru mwebwe abantu ntibarambirwe?
Unaweza sema hizo habari na ukose kuchoka.
Ese ko birumvikana?
Mnaelewa mambo haya?
Twigisha abakristo uburyo bwo gushima bizabyigishwa.
Tufundishe washirika kupeana ushuhuda. Inafundishwa.
Niba atabishoboye mwamubwire ngo yandike, uvuga ijambo rya mbere.
Na kama hawezi mwambie andike. Kwa jambo la kwanza seme.
Uzi ko umuntu yovuga amagambo 10 mu minota 5.
Unaweza kusema mambo 10 kwa dakika 5.
Imana yadukoreye iki?
Mungu ametufanya hivi.
Imana yakoze iki ngiki?
Mungu ametenda hivi.
Imana yadukoreye niki?
Mungu amefanya hivi.
Ntimwari mubizi yakoze niki?
Amuko mmejua amefanya hivi.
Ejo bundi yaduhaye umwana, ejo bundi umwana wanje yakoze ubukwe.
Juzi ametupea mtoto. Juzi mtoto amefanya harusi.
Ibintu Imana yakoze, sema amen, tubishimire Imana.
Vile ambavyo Mungu ametenda. Amen. Tunamshukuru Mungu.
Imana ibaheze umugisha.
Na Mungu anawabariki.
Uko n'uburangije yemwe mupaka utubwira indonda bagwira.
Si umemaliza? Eti utuambie.
Mpuruyaha uzadutegere mu rugo utubwire uti noneho muzoze mbabwire amakuru uburyo nakoze impanuka, apana kuyizana hano
Historia yote. Utungoje nyumbani. Utuambie kwamba njooni niwaambie habari vile ambavyo nimepatwa na ajali. Sio hapa.
mutwicire gahunda.
Na uharibu muda.
Ngiye gutera haleluya imbwa ni ngako umutima umbwiye.
Nitashauti haleluya moja. Na ndivyo moyo wangu umeniambia.
Muriteguye?
Mko tayari?
Haleluya!
Haleluya.
Twongere haleluya, dusubiremo haleluya, twongere kandi haleluya.
Mara tena haleluya. Mara tena. Tena haleluya.
Ibindi bisabye umwuka wera, kubahiriza gahunda no kubaha inzego ntibisabye umwuka wera, n'ibyo kwigisha abakristo tubibatoze, bizoroha bikunde.
Hii haihitaji Roho Mtakatifu. Kutii muda na kutii ngazi haihitaji Roho Mtakatifu. Ni jambo la kufundisha Kristo. Tuwafundishe, itakubalika.
Abasirikare bazabatoza umwana watese w'umuherezi, umwana w'umuherezi azaja mu gisirikare yaramenyereye kurya ibintu byiza, yashika akarya ibinyuranye na birya.
Wanajeshi wanafundisha mtoto ambaye ni kitenda mimba. Kitenda mimba anaenda kwa ujeshi akiwa amezoea kula chakula chema, akifika huko anakula chakula tofauti.
Sema amen.
Amen.
Akaja ku murongo, yavayo ukaza wibaza ngo se nurya mwana
Na anaenda kwa laini na wengi kama wengine. Akitoka huko, na unajua huyu ni ule mtoto kitenda mimba.
nta mwuka umurimo, ubutesi bwarashize.
Hakuna mambo ya kiroho hapo. Mambo ya kuwa ni mtoto mdogo wa nyumba imekwisha.
Kubera iki? Kwigishwa.
Kufundishwa.
Aba muhamubona bakora ibi bategerezwa kwigishwa, kandi bazavamwo abana beza kubera ko barimo n'umwuka wera, bizaborohera gukora ibintu byiza.
Hawa ambao wanafanya hivi wanapaswa kufundishwa, na watatoka vijana wazuri, kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Itakuwa rahisi kufanya mambo hayo.
Nshuti bavandimwe, twemere kwiga, twemere kwigishwa kugira ngo tube abantu bazima bashobora gukora ibintu byiza, maze tube abasirikare beza ba Kristo.
Ndugu brethren, kubali kujifunza, kubali kufundishwa, ili tuwe watu wazuri ambao wanaweza kufanya mambo mazuri, ambayo tuwe wanajeshi wema wa Kristo.
Tuzakora ibikwiriye bishimwa n'abantu, bishimwa n'Imana, bishimwa n'abashumba.
Tutafanya yafaayo ambayo impendeza watu, ambayo inapendeza Mungu, ambayo inapendeza wachungaji.
Icyo gihe tuzaba ku mutima w'Imana.
Tutakuwa katika moyo wa Mungu.
Imana ibaheze umugisha.
Mungu awabariki sana. Thank you.
Amen.
Thank you.